Kwa niaba ya uongozi wa NMB Songea, kiukweli tulikuwa tunafanya jaribio, ni test kuona ni namna gani tunaweza kupambana na majanga ya moto yanapotokea. Msiwe na wasiwasi, vitu vyote viko salama.
Tulikuwa na tukio la moto hapa ambalo tukio hili tumeweza kulimudu, na huu moto uliokuwa hapa ni moto wa makaratasi. Kwa hiyo tumeushambulia vizuri ipasavyo, kwa hiyo hakuna tena moto kule. Kwa hiyo tumeudhibiti ipasavyo. Na kitu pengine mimi nitoe shukurani tu kwa wafanyakazi wa NMB kwanza kutuletea taarifa kwa muda mwafaka.
Wametoa taarifa kwamba hali ni shwari, huduma zinaweza zikaendelea baada ya wahusika wa benki kuhakikisha kwamba wamerudisha huduma katika hali ya kawaida. Lakini nataka kuhakikishia wananchi kwamba hali ni shwari, tuendelee na shughuli zao. Kama ni fedha, chochote kilichoko benki kiko salama, hakuna wasiwasi wowote. Tuendelee kutoa huduma, na wale ambao walikuwa wanastahili kupata huduma basi wanakaribishwa kuingia benki kwa ajili ya kupata huduma.
Kwa sababu kuna watu wengine kuna hela wameacha kwenye mataira mle, kama hivyo makeshia wanaondoka vile wako majeruhi. Kwa hiyo tukio hili sisi tumelichukulia serious. Sasa mnavyotuelekeza kwamba tukio hili lilikuwa la majaribio, mngetupata taarifa basi. Kwa hiyo bwana, hapa patafanyika tukio hili na hili na hili, majaribio na hivi na hivi na hivi, tukawa tumejua.
Tunaomba watumishi wa NMB wanapoandaa kitu kama hiki wakisha wanawasiliana na vituo vile vinavyotoa huduma ya kwanza.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.